Haleluya, haleluya. Leo nataka niseme swala la Mbarikiwa Mwakipesile hatutamwachia Mungu. Swala la Mbarikiwa Mwakipesile hatutamwachia Mungu. Wako watu mna komenti kwamba mwachieni Mungu, sijui nyie sugueni goti, ingieni kwenye maombi tu, mwachie Mungu, msiongee sana. Mtu wa Mungu, wewe ujiulizi kwamba kama kweli Mungu anaweza kufanya ukinyamaza, anaweza akafanya tu ukiingia kwenye maombi peke yake. Kwa nini wewe usiachane na komenti, uingie tu kwenye maombi? Kama maombi peke yake anatatua, kwa nini wewe pia swala la kukomenti usimwachie Mungu? Mbona wewe ili kutupata una comment kwamba kikosi kazi mmeingia mwilini, mwachieni Mungu, ingieni tu, sugueni goti, Mungu mwenyewe atatenda. Kwa nini wewe usimwachie Mungu a komenti? Komenti, kwa nini una komenti? Na sisi tunasema kama nyie mna komenti, hata sisi tutakomenti kwa klipu. Lugha rahisi ni kwamba kukomenti ni kutoa maoni. Maana yake maombi yana kazi yake na maoni yana kazi yake. Mahali panapohitaji kuonyesha maoni tutaonyesha maoni, na mahali panapohitaji maombi tutaomba. Kwa hiyo swala la kuomba halihalalishi ndo tunyamaze. Kuomba tutaomba, kukomenti tutakomenti, kuongea tutaongea, hatutanyamaza. Swala la Mbarikiwa Mwakipesile hatutamwachia Mungu. Sisi tutaomba na kuongea tutaongea hadi Mbarikiwa Mwakipesile atakapoachiwa, hadi Mbarikiwa Mwakipesile atakapokuwa huru, ndipo tutamwachia Mungu. Hatuwezi kumwachia Mungu. Sio kila kitu ni cha kumwachia Mungu. Hapa mtu wa Mungu, tutapiga kelele, tutaongea mpaka koo litachanika. Hatuwezi kumwachia Mungu kwa sababu Mbarikiwa hana kosa lolote. Na wengine mnaosema kwamba Mbarikiwa aliyataka mwenyewe, Mbarikiwa aliyataka mwenyewe kufungwa, mimi nikwambie tu ya kwamba mtu wa Mungu, unapoona mwenzio ananyolewa, hata wewe tia maji. Hivi unaweza ukajiuliza kwamba wale wa Masai Ngorongoro, wale wa Masai kweli kweli waliyataka pale, wale wa Masai wanafukuzwa wanahamishwa, wale wa Masai waliyataka kweli. Wako watu wanabomolewa nyumba zao, wale watu hawayataki wale. Wako watu wengi wako magerezani kule, wengine wana mwaka wa pili hata kesi haijasomwa, wengine wako kule wamesingiziwa. Wale waliyataka wale. Mtu wa Mungu, niseme tu leo kwangu, kesho kwako. Sio kila mtu aliyefungwa aliyataka. Kitendo alichokuwa anafanya Mbarikiwa, kutetea watu wanapolia, watu wanapoonewa, huko sio kuyataka. Hata wewe unaweza ukakamatwa tu kwa serikali hizi za Kiafrika, unaweza ukaonewa tu, unaweza ukakuta unatembea barabarani ukasingiziwa, ukakutana tu na janga lolote, mwishowe ukafungwa. Yaani kwa serikali za Kiafrika swala la kufungwa ni la mtu yeyote. Leo kwangu, kesho kwako. Usiongee tu neno lolote kwamba Mbarikiwa aliyataka. Leo itakuwa kwetu, lakini kesho itakuwa kwako. Mnasema kwamba Mbarikiwa aliyataka sana, alikuwa anaongea sana. Kwani Mbarikiwa alikuwa anaongea mambo ya ukoo wake? Mbarikiwa alikuwa anaongea mambo ya familia yake? Mbona akina Tundu Lissu Mbarikiwa aliwatetea kipindi hicho cha Magufuli? Mbarikiwa aliongea kwamba hauawe kwa upanga atakufa kwa upanga. Wakati ule Tundu Lissu amepigwa risasi, Mbarikiwa aliongea. Wakati huo Masai wanafukuzwa, Mbarikiwa aliongea. Wakati ule watu wa Bagamoyo walipokuwa wanabomolewa nyumba zao, Mbarikiwa aliongea. Wakati ambao Mbarikiwa aliuliwa mtoto wake kwa mujibu wa maelezo yake, Mbarikiwa aliongea. Sasa swala la kuongea ilikuwa ni utu.
Kutetea mwingine anapoonewa, huo ndo binadamu, huo ndo utu. Lakini kunyamaza mwingine anapoteseka, mwingine anapolia, huo sio utu. Nami nasema swala la Mbarikiwa Mwakipesile hatutamwachia Mungu. Kuomba tutaomba, kuongea tutaongea, kuomba tutaomba, kupiga kelele tutapiga, kwamba serikali ya Tanzania mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile, hajakosa kosa lolote, hajatenda jambo lolote lililo baya, kwa sababu ni kweli ameshtakiwa kwa kosa la kwamba hajasajili kanisa, anaendesha taasisi bila kusajiliwa. Lakini mbona ilivyo sheria ya usajili wa makanisa ilivyo ni kwamba kama mtu hajasajili anatakiwa apewe faini, akishindwa kulipa faini ndipo akifuate kifungo. Lakini mbona Mbarikiwa faini hajashindwa kulipa? Mbona hajashindwa kulipa, lakini amefungwa kwa namna hiyo, ambapo sisi wengine mioyo inaumia. Wakristo tunalia, Wakristo tunateswa, Wakristo tunahangaishwa. Mbona tunasumbuliwa? Kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile alianza kuomba usajili wa kanisa tangu 2019 mpaka 2022 akiwa bado yuko kwenye michakato, ndipo alifunguliwa kesi. Kwa hiyo kesi ilikuta bado amekata rufaa. Kesi ilimkuta Mbarikiwa akiwa amekata rufaa ya kuonana na waziri, ametuma barua ya pili ya kuonana na waziri, wamemkatisha tu Mbarikiwa. Mbarikiwa alikuwa anaendelea na rufaa. Hii serikali mbona haitendi haki kwa Kristo? Mbona si Wakristo tunahangaika sana? Misikiti mingine haijasajiliwa, makanisa mengi tu hayajasajiliwa, lakini kwa nini mnatuandama sisi? Mnasema kwamba oh, anakosoa viongozi. Mbona hiyo katiba iko wazi?